Wacha aongoze, wacha aongoze, kwa Yesu aongoze. Wacha aongoze, wacha aongoze, kwa Yesu aongoze. Wacha atawale, wacha atawale, kwa Yesu atawale. Wacha bariki, wacha bariki, kwa Yesu abariki. Wacha inue, wacha inue, kwa Yesu ainue. Wacha tawale, wacha tawale, Matia Yesu atawale. Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe. Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe. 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 Baba, ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona wale wako kwa hii meza wameshiriki. Hiyo meza ingine ndio tunataka. Na nyinyi mcheze. Wacha kusimama kama miti hivi.
Kwanza wewe.
Mcheze kabisa. Sasa hiyo meza na nyinyi mshiriki. Kama unajua uko na pumzi katika kitabu cha Zaburi 150. Mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Sasa anza kumsifu Mungu. Tunaendelea, kila mtu ameke hiyo mkate leo asubuhi.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Oh, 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 Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Jehovah the final say. Jehovah the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah's the final say. Jehovah's the final say. Turns around. Jehovah turns my life around. Oh, he makes a way where there is no way. Jehovah's the final say. Oh, amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Oh, amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, Bwana Yesu habadiliki milele. Oh, dunia inaweza kubadilika, lakini Bwana Yesu habadiliki milele. Oh, dunia inaweza kubadilika, lakini Bwana Yesu habadiliki milele. Mbele jirani yako, jirani yako, imeandikwa mpende jirani wako. Oh, imeandikwa mpende jirani yako. Imeandikwa mpende jirani yako. Imeandikwa mpende jirani yako. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. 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 Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. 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 Ni Yesu nimebaki nawe. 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 Oh, kisima, kisima ni Yesu. Teremukia kisima unywe maji. Kisima, kisima ni Yesu. Teremukia kisima unywe maji. Bwana ametoa uzima bure, Bure. Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure. Oh, Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure. Oh, Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure. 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 Bwana ametoa bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa ushindi bure, yule atakaye atapata bure. Oh, Bwana ametoa ushindi bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa ushindi bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye atapata bure. Simba wa Yuda ni nani kama wewe? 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 Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa Baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anataka afunguliwe. So dada ambaye nimemuita mbele si ya kwamba ako na nini. Alipokuja katikati ya wiki anataka tumtoe kwa zile roho za ulimwengu, tumlete kwa mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunastahili tutoe hiyo roho ili aweze kushika njia ya wokovu. Hayo ndio maombi ambayo anaombewa. Na kwa sababu mwenye kuomba ameomba akiwa na maswali, acheni muombe. Anatakikana afunguliwe atoke kwa roho ya giza, apokee wokovu, mwangaza. Na wewe ukijua, na wewe pia unataka kufunguliwa, acha kuimba kama umesimama sawa na mtu. Unajua ukisimama hivyo ibilisi anakufinya, unasikia uchoke ukae chini. Mimi sijaona mtu hapa anapinda kiuno. Anakata kiuno vizuri. Shetani ashinde.
Shindwe.
Anataka msalaba ushuke kwake. Anataka mwangaza. Wewe unafikiri kulima shamba ni rahisi?
Hakuna.
Sasa mimi nataka nikienda kuimba sitaki kuona mchezo. Wewe kama unajua kukata kiuno, kata kiuno. Na unajua shetani anapenda sasa hilo umeinuka umekasirika. Hata kama hukukula usiku umelala njaa, Wewe assume vile ninacheza hivi chakula inaendelea kushuka kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama uko mgonjwa, yani uko mdhaifu, wewe sema niko mzima.
Mzima.
Sasa nataka kuanza kufungua kila mtu. Tukiimba tukimaliza naye akikuwa amemaliza kuombewa, niwaambie mahali tunaelekea. Sasa ukijua kupiga makofi wewe pia. Maana mimi siwezi mbisa miti ambayo imesimama hivi. Unajua hawa watoto mnaniaibisha sana. Yaani unasimama tu. Amilele amilele Mungu.
Kwanza wewe.
Lile kanisa lingine nilitembea mahali fulani niliona watoto wadogo kama nyinyi wanacheza. Lakini watoto wangu wa neema. Amilele amilele Mungu baraka. Shetani ashinde. Hata tayari unaona wamekaa na wazazi hata hawajakaa.
Shindwe.
Sasa nataka kuona si mtoto si mzima. Wewe mzima ukue kama mtoto na mtoto ukue kama mzima.
Mtoto. Mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaenda kuimba vizuri vizuri, tumtoe hapo kwa ulimwengu wa mwovu shetani, tumleta hapa naye anaweza akakubalika mbele za Mwenyezi Mungu.
Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha.
Goligotha. Aliubeba msalaba kaelekea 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 Goligotha. Inyanga, inyanga wakubolele. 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 Inyanga, inyanga wakubolele.
Baba Muumba mbingu na nchi, nasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante kwa ajili ya wakati. Ni wakati ulio mwema, watoto wako wamekuimbia, wamekusifu Jehova.
Yesu. Ndio.
Kuna mapito makali wanapitia, kuna vita vigumu viko kwa nyumba zao, hata kucheza mbele zao wanashindwa, maana wamefinywa wakafikishwa ukutani.
Baba. Yesu. Baba. Yesu.
Ndivyo nawaombea kibali, wabariki wanapotoka mahali hapo, wakose mahali pa kwenda, na watalisifu jina lako wakisema unastahili.
Baba. Ndio. Ndio Yesu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Ukijua umeimba vizuri na ukacheza poa, jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua ya kwamba umemwimbia Mwenyezi Mungu, mpigie makofi. Hizo nyimbo zote ambazo tumeimba hazikukuwa zinasifu mwanadamu yeyote, zilikuwa zina sifu Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu zilikuwa zinasifu Mwenyezi Mungu, nataka utafakari sana, kwa sababu kilio chako kiko mikononi mwako. Kama hukuweza kuimba, sema kwa ule wakati mwingine nitaimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapoimba Mwenyezi Mungu hushuka. Unaponyamaza, mwovu ibilisi ndio huwa anashuka. Sasa ile unacheza ndivyo kama ni uponyaji unapatikana. Sasa ile unanyamaza ndivyo uchovu unapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nimefurahi kuwa pamoja nanyi na nitaimba huu wimbo kwa wale ambao wako wadhaifu, wagonjwa, wananyongwa. Kuna wale hawawezi wakacheza, hata tukisema cheza atakuwa kama kondoo. Unajaribu ifuruke huku inaenda huku kwa sababu ameshindwa. Kwako wewe unainuka, wacha mimi nikae kama Grace, mbona yeye acheze? Kumbe yeye amekaswa. Shetani ashindi. So utapata na wewe pia mgongo inakukaa na kukaza. Lakini sijasema Grace huyu, ile mwingine. Nimeimba hivi. Umesikia mbiu Yesu Roho amponya, utangaze mikote Yesu Roho amponya, chini ya mlio nchini na baharini, enezeni mbio hii Yesu Roho amponya. Imbeni na vitani Yesu Roho amponya, kwa nguvu ya ukombozi Yesu Roho amponya. Imbeni wenye shida unapoumwa moyo na kaburi imba Yesu Roho amponya. Mawimbi wene Yesu Roho amponya, wenye dhambi chueni Yesu Roho amponya. Visiwi na vimbe vilindi itikeni, na nchi shangilie Yesu Roho amponya. Upepo utangaze Yesu Roho amponya, mataifa yashangae Yesu Roho amponya. Milimani bondeni sauti isikike ya wimbo wa ushindi Yesu Roho amponya. Imbeni na vitani Yesu Roho amponya, kwa wimbo ya ukombozi Yesu Roho amponya. Imbeni wenye shida unapoumwa moyo na kaburi mimba Yesu Roho amponya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mafumbi yale ambao unagaragara ndani, unaambiwa uimbe, sauti yako isikike ya wimbo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wako kaburini waimbe hiyo wimbo, nataka uifikirie vizuri. Mtu aliye kaburini unaweza akaimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa milima na mabonde sauti isikike ya wimbo wa washindi, ya kwamba Yesu Kristo anaponya, anaokoa roho zile ambazo zimefika mwisho ndani ya maisha. Sasa mimi sijui ni kitu gani kitakachokuwa kigumu ndani ya maisha yako ukose kumsifu huyu Mungu ambao umekuja amekuamsha siku ya leo. Sijui ni jambo gani litakalokuwa ngumu mpaka uweze kufika mwisho kiasi ya kwamba uwezi ukachezea hata Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua kuna wakati kipindi kigumu unapata shida zinakukujia pande zote. Unapata huyu anaamuka, huyu anaamuka, hili linakuja mpaka unasema sasa sioni niende wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mwimbaji akasema hata kaburini muimbie huyu Mungu ya kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi wanasema hata watakaposona hii mdomo bado roho itamwimbia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hakuna baba aliye kama yeye. Wanadamu wanaweza wakabadilika, mume wako anaweza akageuka, majirani wanaweza kukugeuka, lakini kunaye baba habadiliki ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangazia shetani ya kwamba Kristo anaweza. Haya ni mapito tu, hizi ni vitu vidogo tu, lakini kunaye Baba anaweza. Saa yake inapofika atakushinda wewe Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba ukombozi umekupatikana. Tangaza mbiu kwa milima na mabonde, tangazia hata kwa maadui, sio majirani tu, hata maadui wajue ya kwamba Kristo anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka ujiulize vizuri, mtu ako mochari pale, mtu amewekwa hapo, amewekewa mapamba, anamwaga damu, amekufa lakini anamwaga damu kutoka kwa mapua, kwa midomo, kila sehemu yake ya mwili inamwaga damu. Analia kwa sababu ameuawa kwa wakati saa yake haijafika, roho inalia. Watu wanashinda kumpangusa ili angalau walipwe pesa zake. Na wewe uko hapa mzima, mwimbie Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu ni asante. Sio mimi naonanga watu wamesimama tu wanaimba, hakuna mtu anataka kwenda mbele za Mungu amwambie Mungu ni asante. Asante kwa kunifikisha wakati huu, asante kwa kuniamsha vyema, hata kama si chakula chochote, nina imani ya kwamba nimefika kwa hekalu lako, mahali patakatifu watu wanakuabudu, na nina imani ya kwamba nikitoka hapa hakika nitapata njia. Licha nimetapatapa usiku wa giza, licha nimeitwa majina mbalimbali. Sio kuna wapendwa wetu unajipata umebandikwa tu majina. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kupita wanajua tu yule mama wa madeni ndio huyo. Ukienda kupita tu unajua tu yule mama wa kusumbua sana ndio. Kwa sababu umepatwa na shida mpaka unaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuchoka. Ajui ya kwamba wewe unaumwa na moyo. Lakini huyu mwimbaji akajua ya kwamba wewe unaumwa na moyo, kuliko kuongea sana mpaka wakudharau unaongea sana. Imba wewe ambao uko mavumbini, wewe ambao uko kwa vilindi vya bahari, visikike ya kwamba sauti ya ushindi imefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni asubuhi iliyo njema. Mimi nimefurahia kuwaona mkiwa wazima, maana tangu wiki ilipoanza ni wengi wamekufa, ni wengi saa hii hawawezi wakaamka vitandani, wamewekewa pumzi, mipira imejaza kwa mapua. Kwani unafikiri wewe hiyo upepo yako unapumua ni nani anayekupea? Bwana Yesu asifiwe. Upepo ambayo wewe unapumua, ambayo Kristo anasema basi kama nyinyi ambao mmefikishwa mwisho hamtaki kuimba, basi sauti ya upepo isikike mpaka upepo utangaze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri upepo unatangaza habari gani? Upepo unatangaza habari ya wewe vile unatembea, vile wewe unaamka, unakula, unafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi. Unapumua ili umtukuze Mungu. Sauti yako isikike mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe umchezee Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kujua kunaye falme ya mwovu shetani ndani ya kanisa, anza nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tawala. Kama roho wa mwovu shetani yako ndani ya mtu. Roho wa Bwana shuka. Ukiona mtu anafanya fanya hivi, jua huyu mtu hana roho wa Mungu huyu. Huyo roho ambaye ako hapo ndani ni wa mwovu shetani, anastahili kwanza atolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikufa msalabani, imagine ya kubeba dhambi zako na zangu. Anaelekea pale Golgotha. Si ya kwamba alikuwa na dhambi, si ya kwamba alikuwa imekosea watu, alikuwa anaponya watu. Watu walikuwa mpaka ili pale linabomolewa, wanashushiwa pale madhabahuni ili angalau hawakuse wapone. Huyo mtu mtakatifu kiasi hicho anavuliwa uchi mbele ya wanadamu ili na mimi na wewe tuweze kuokolewa, ili tumtangaze kwa ujumbe kwa kila mtu, kwa kila taifa ya kwamba anaweza. Lakini wacha tuende pale kwa jirani, nani atatangaza anaweza? Wengi wenu hapa tukianza saa hii, kwa nini huko kuwa unaimbia Mwenyezi Mungu ukicheza? Mimi Cheza. Unaona ule mwanakwaya ule fulani ule. Jana alinitusi kwa soko, nikienda kumsalimia pale dada. Ambia kwenda huko na madada yako, mimi si dada yako. Mimi singecheza, sasa nitachezea yeye nini? Na unajua ukitaka kujua mtu ni mwimbaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua mtu ni mwimbaji, yeye nyimbo za wenyewe hawezi cheza. Sasa ile nyinyi mnaimba, yeye amesimama tu anasema hamjui kuimba. Mimi ningepewa hiyo chance, mimi ndio najua kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile hao wengine wanacheza cheza, anasema si hivyo ndio hiyo wimbo inachezewa. Ukienda kuimba anasema angalia hilo ni sauti. Anaimba ni sauti gani? Huyo ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Anakosoa kwa sababu hiyo ni kibali yake. Kwa hivyo tunapoenda kumaliza ibada ya asubuhi, wale ambao mmechelewa, tulipata katika kitabu cha Mark chapter 1 verse 1 to 5 ya kwamba wewe utastahili ujue ya kwamba Yohana alisema tutubu dhambi zetu. Na hapa sauti inasikika ya mtu ambaye anatembea pale kwa jangwa, jangwa tupu, haina chochote. Na wewe leo hii unaweza kuwa unakula ndio uende kufika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chakula chake kilikuwa ni asali. Anatembea tu. Na ingi. Kwa nini unafinya ingi? Nilisema watoto hawa leo apostoli wetu atufanyie kazi. Hawa watoto wanastahili kung'olewa. Watoto hawawezi wakacheza. Watoto hawawezi wakaimba. Lakini waambie waende wakule mawe. Number 1, michanga wanararua, wanapika ugali. Unajua kama wewe hukuwahi pita hiyo stage, wewe unaona ni vitu vya kiajabu. Hata unaweza watandika. Kwa nini mnakula mchanga? Utawatandika kwa sababu hiyo mchanga si kama zile za nyumbani. Unajua hiyo ni sewage ambayo iliporomoka ikafika hapo na ikakwama ikageuka ikakuwa mchanga. Sasa akikula lazima usikie ko ko ko, kikohozi imekuja, syrup ingie. Shetani ashinde.
Shindwe.
Alafu sasa ile kikohozi imekuja unasema nikaroa. Nimeroa sasa. Kazi yangu ni madawa tu. Hiyo ni stage. Hata ukienda hospitalini daktari anakuambia hiyo ni minute. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na wokovu ilivyo. Ndani ya wokovu kuna mapito mengine lazima wewe unayapitia kama Mkristo, ndio uweze kuonekana umekamilika mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujaribiwe imani yako, lazima itingike. Unaomba vizuri kama Sunday tulikuwa tunasema ile siku umeomba poa. Mpaka umejisikia Sunday ya Mungu kuomba, leo ndio mnaweza omba. Najua Sunday watu, mimi naona papa yangu wako hapa anahubiri, watu wako tu hapa chini. Mpaka wengine sasa analala. Apostoli wewe endelea tu. Ungalichua ungeanza. Na manabii mpaka nikasema Mungu alete manabii wa kufanya masaji walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wa kusukua watu angalau wawatoa haya mapepo. Wakuje sasa waanze kuwang'oa. Sasa ile anaongea nao wanang'olewa, wanafanyiwa exercise. Shetani ashinde.
Shindwe.
Na si wanakuja wako ndani yenu. Sasa tunaamuliza waingie ndani yenu. Mwanze kuching'oa nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo halisi umelala chini. Mwingine anatafuta kiti hii anaegemea. Na kama hiyo mwovu ibilisi amekalia hapo mahali vizuri. Anaongojea tena uingie utumbukie ndani mbu. Na unainamia tu hapo. Wewe ongea tu. Hapo sasa anasema chukueni imani, tunaenda kutoa hapa roho ya mauti. Wewe umeiona lakini mimi nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Choka ukienda na mtu kama huyo kwa shamba unachoka hata kabla. Wewe unaona tu mtu anabeba jembe anafanya. Nilikuwa na dada yangu akibeba jembe unasikia tu hataki kwenda kwa shamba. Jembe linapiga kelele chini. Mkifika hapo anasema tunafika, tunamaliza hapa kwote. Hili shamba refu mpaka huko. Ni sisi tu wawili hivi tunaenda kulima hapa. Unaanza kuchoka. Anachukua ile miwa ya mahindi hiyo. Ile mahindi mbichi anakata anaanza kukula. Hakika hamtalima. Ndivyo na wokovu ilivyo. Sasa ile mtumishi amekuita tena kuja.
Tuone kama utaingia. Utafika pale utoke kwa hiyo nguvu za giza. Lakini wewe unaongojea mpaka basi apige magoti. Tena asiposhika mkono, basi wewe peana pesa. Leo kila mtu anaongea. Tunaongea nini? Hata sasa hiyo hukunishika mimi mkono. Mimi nilitarajia wewe uniwekelelee. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Yes, mikono ya wachungaji kunao mishale ya moto wa Roho wa Mungu inatoka kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Kristo alijua ya kwamba yeye peke yake hataweza hiyo kazi. Ndiye akaweka hao watengesara 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipoona namba imezidi kuongezeka, akaongezea wengine 76. Bwana Yesu asifiwe. So wakawa hata wenyewe hawajuani. Lakini Mkristo wa saa hii hutaki kusikiliza mwenzako akikuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujue hivi kitu kimoja. Unaweza ombewa hapa chini. Yule anakuombea atakaragara chini. Lakini ni nani anakuombea? Yule ambaye amekuita njoo uombe. Uombewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wengine wanaweza sema hata mimi pia nilikuwa nataka wokovu. Kwa nini na mimi hawangeniombea wokovu? Nani anataka kuokoka? Nani wewe unasema mimi nataka wokovu, nataka kuokoka? Ulikuwa mserati, ulikuwa mwizi, ulikuwa mchawi, mwenye ushirikina, madawa unapepana kwa vijiti kwa mifuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukapata jirani anakuambia hii madawa haiwezi, tuende kwa Apostle William Simiyu. Hapo ndio utabarikiwa. Sasa unataka leo uachane na hiyo vitu vichafu ukuje kwa wokovu. Ni nani wewe unataka kushika wokovu? So hapa kila mtu ni Mkristo. Sasa saa ile nimealika mtumishi wa Mungu hapa, sitaki kuona wewe unashindwa kuongea. Kuna mlango iko hapa. Saa hii tumetulia vizuri, si ndio? Lakini wacha niseme tunaenda kukaribisha apostoli wetu aweze kutuongoza. Utasimama kwa haina shida. Akikaa chini, saa ile kaa chini, mtakaa chini vizuri, hakuna makosa. Lakini amechimba hizo nguvu, amesichimba mpaka amefikisha mahali sasa hawa watu wanastahili kufunguliwa. Tuimbe. Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale, atawale kwa nyumba zetu, atawale, atawale milele, atawale. Anaenda fyu. Sasa mchungaji anashindwa, nani naenda kuombea? Watoto ndio wanapatikana wanastahili kuombewa, sasa si watu wazima. Shetani ashinde. Unajua akifika hapo nje, si ya kwamba anaenda kufanya chochote. Anainua mikono, anaweka nyuma, anainua juu. Pepo linamwambia vile mtumishi alikuwa anahubiri ni wewe ndiye alihubiri. Pepo bagi yako mimi. Alisema ukienda lazima upeane mkono. Unaenda wapi wewe? Kazini. Haendi kazini. Kweli ndiye ako na kazi kwa sababu ibilisi yako ndani yake. Atamfanyisha kazi. Anaenda kutulia. Anaanza kukumbuka kazi yangu ni muombaji. Acha niende nitulie hapo. Naenda anagusa mateke hapo. Mtumishi naye anaona huyu mtu ametoka mahali amekufuru mtumishi. Kuna wengine wanarangaranga kwa makanisa wamekuja hapa, anainuka tena. Kazi yenu ni kukemea tu. Kwenda huko, kwani nafikiri ni kanisa ni hilo tu. Shetani ashinde. Kwa nini wewe umpende shetani? Si umkatae. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Ukikataa shetani naye atakutoroka.
Tatoroka.
Atakutoroka. Na sasa atakutoroka, utabarikiwa ama utabarikiwa?
Tabarikiwa.
Kwa hivyo leo hapa deliverance inastahili ya hapa. Hapa hapa. Huwezi kuwa mwanakwaya. Watu wanakunywa kikombe, wewe umekaa tu. Watu wanakunywa kikombe, wewe umekaa tu. Watu wanakunywa kikombe. Najua wakati wetu sisi haujali ya kwamba atamaliza wimbo yake, none of your business. Kama yeye ni ile slow motion, wewe unamtime akienda kuweka koma na wewe umeweka yako ya haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko beyond.
Mm.
Mwenye kutangulia kufika wewe umeshaiona wanariadha wakiongojea.
Na afike. Mm-mm.
Kijiti anaendelea kukimbia na hajashika hata kitambaa kuja kumfikia yeye ameenda mbele. Alafu na wewe unaongojea mtu anaimba. Unajua kuna wale watu wako na zile ulimi nzito. Wengine walikula zile wanaita mbili mbili zile za kondoo. Shetani ashindi. Unajua tuko na vile vimavi vya mbuzi hizi. Ndio wachawi wanatumia kuwarogea. Nyinyi sema nyai. Hiyo ndio wanatumia kuwarogea. Na wanaenda wanasiaga wanasema ni ile sijui inatoka kwa mbuzi ndani inakuwa kali kali. Si wewe unararua, unaanza kuimba. Anaweza. Kaka wewe, dada wewe kapotea. Sisi hatukuwa tunaimba hiyo. Na wewe unaongojea. Wewe mweka juu ya kwamba hapa ni mahindi ilikuwa inatokota tokotoko. Ni wewe baba nimebaki nawe. Alafu anainuka. Alafu hizo uchawi zinatoka. Naye pia anajua ni hapa ni ya mbio ilikuwa, si ile ya slow motion. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kila mtu nafikiri umepata kipande yako. Hakuna saa utaongojea jamaa amalize ndio uanze. Keyboard inacheza tu, hakuna mtu anaimba. Inacheza tu na keyboard naye pia anakuwa na ile tabia mbaya. Anafika mahali fulani anaweka break. Sasa hiyo anaweka break, huyu mtu alilishwa hizi vitu vya mbuzi hizi. Chua na wewe inakukujia. Inasema tuingie hapo. Usimchezee mbio. Cheza, sisi huyu ni mali yetu. Na unajua hilo pepo linamwambia namna gani? Wewe kataa. Wimbo inaimba tu vizuri. Nina baba asiyebadilika. Unajua yeye anaimba namna gani? Sina yeye baba hawezi badilika. Sina yeye. Yaani yeye hana baba ambaye hawezi badilika. Kila baba ako kwake anabadilika. Shetani ashindi. Yaani anakuambia majini yako ndani yake ni ya kujigeuza. Na wewe unaanza kucheka. Badala ujue hapa kuna problem. Uende kwa magoti uanze kuomba. Baba, naleta dada yangu Kwamboka mbele zako. Chochote kiko ndani yake cha kubadilisha hiki, muondolee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ataombea mwenzake? Na kama unataka kuona watoto wangu vile wanakuwa wadhaifu, enda ita watu watatu wanaombewa na yeye hajaombewa. Sasa hiyo ndio nini? Unajua ya kwamba mnaweza funguliwa nyinyi nyote kwa mtu mmoja tu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ya kwamba kwa huyu mtu mmoja ambaye anaombewa wokovu, mnaweza mkabarikiwa nyinyi nyote. Namna gani? Kama wewe uko na bwana ambaye ni mlevi, huyu mwanadada ambaye anataka wokovu, yeye anahusia watu pombe, ujue umemwombea yeye ndio injini. So walevi wote wataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe uko na bwana anavuta sigara, huyu ndugu ambaye ameombewa wokovu, hao watu wote wanavuta sigara wanaokoka.
Nakoka.
Wanaokoka. Na unakosa kuchukua imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani, na kitu kikubwa ni imani, lakini kumbuka tuliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kwa maumbile yake yanamfurahisha anapotuona tukimchezea. Na anakasirika ama anashangaa anapoona tunasimama tu hatuchezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia uko mdhaifu, wewe anza tu kucheza tu pole pole. Ingia nyumba ya Baba, ingia ubarikiwe. Mimi nimeingia hapa. Mungu sina nguvu lakini ninataka hizo baraka. Ingia nyumba ya, utaona umeongeza. Ingia nyumba ya Baba, ingia ubarikiwe.
Wengi.